Sirong alikuwa ameshaingia moyoni mwake. Si tena swala la kufanana na Yanran. Ana hofu ya kumpoteza Sirong. Anaogopa sana alivyompoteza Yangrang miaka 20 iliyopita. Ndio maana unaona akili yake bado inamwaza Sirong. Baba yake akaamka ile asubuhi akamfuata namna hiyo.
我早说过，
Nilikwambia tu kwamba usijilazimishe sana kwake.
亲，最好不要。
Unaona sasa? Achana na mambo yangu baba.
知道你为什么会弄得众叛
Hivyo unajua kwa nini mara zote huwa unakosea?
你的讨厌的，
Kwa sababu ya kiburi chako.
只是暂时离开。
Lakini Sirong hawezi kuniacha mimi.
我曾经救过他，
Nimeokoa maisha yake.
我跟他也有过肌肤之，
Na nimekuwa naye karibu wakati wote.
他总有一天回到我身边来的。
Atarudi tu siku moja.
顽石都会点。
Yaani pamoja na yote hayo yalijitokeza, lakini bado nasisitiza kwamba lazima atarudi. Hapo ndipo tunaona sasa anaamua kuchukua upanga. Upanga huu tunakumbuka siku ile miaka 20 iliyopita baada ya kutoka kwenye ile harusi, alitupa zile panga zikachomekwa pale katika kile kibao cha nyumbani. Na hizi si panga za kawaida, si mtu yeyote anaweza kuzichomoa zile panga. Ukisema upande pale ushike panga ulichomoe, ni halichomoki. Watu wameaga kwao.
清楚，
Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mrithi katika familia, anabeba vitu vizito, vibuyu.
什么派兵？
Kwa hiyo mzee akasema nadhani kwamba niliachaga hii kitu hapo, unafikiri kwamba mimi ni mjinga?
一醒
Nilijua tu kwamba huwezi kujizuia, lazima kuna siku utarudi. Lakini nilidhani utakuwa umejifunza.
刚愎自用，
Najuta sana kuwa na mtoto mkorofi kama wewe.
一点点的。
Mpaka leo unaonekana bado hujazinduka katika akili zako.
是你。
Akamjibu baba yake, yani unasema mimi sijazinduka? Mimi au wewe? Hapa ndipo tunaona kiburi cha Itishan ambacho baba yake amekuwa akikilalamikia. Yale mapanga yaliyokuwa pale yalikuwa yamekwama katika ule ubao na lile lango, ndio basi ambayo aliyeacha miaka ile 20 iliyopita.
这么
有人偷偷溜进，
Sasa hapa ni katika lile jengo la Shaolin, shule ya Kung Fu.
有两
Leo tunaweza kuona Abbott anatangaza, anasema kuna mtu ametuvamia humu.
人打不知名的和尚
Sasa wote wakaanza kuulizana ni nani huyo?
和明志，陈空师叔，莫非你有什么头绪？
Huyo anaitwa Chen Kong. Chen Kong akaanza kusema jamani, mimi nakuaga maktaba muda wote.
我有什么？
Sijui hata mnazungumzia nini. Natamani kuelewa. Abbott ndio huyu, ndio kiongozi wao hapo katika jengo la Shaolin.
明海明志，三个将军，
Akatafakari. Sema sasa kama nimesikia habari hapa kwamba Mingai pamoja na Mingzi wametandikwa na huyo mtu. Inawezekana ni Junbao kweli. Junbao anaweza akafanya hivyo.
还动手伤人，会对少林
Basi Abbott akasema kama ikiwa kuna mtu kweli huyo ameingia hapa akatuvamia na akapiga wanafunzi wetu.
平日他们，
Yaani nasema nikijua kama yuko
你看看，
这个糟了！
hapa naombeni mumtafute. Sasa kijana akatafakari akafikiria. Hao waliotajwa ni watu wenye uwezo wa kupigana kweli kweli.
我包着水，我没灭，
Sasa akatafuta namna ya kutoroka.
要烧了藏经阁，
Anajifanya kwamba alikuwa amebandika maji.
就
Sasa anaogopa eti hayo maji asije akaunguza blanketi. Alafu anamalizia ametafa. Unajua tena hiyo mambo ya vituko vituko vya hapa na pale.
他们疯疯癫癫。
Yaani huyu kama amechanganyikiwa wakati mwingine. Sijui hata namfanyeje. Unaweza kuona kwamba Chen Kong aligundua Junbao ndiye aliyefanya mambo. Kwa hivyo basi kwa namna moja au nyingine alielekea moja kwa moja kule aliko Junbao. Zhang Junbao. Anampata, alikuwa anapiga tambi na uji.
先喝碗粥吧，刚刚煮。
Junbao akamuuliza mbona umeingia kwa panic namna hiyo?
粥。
Anasema wewe ndio umewapiga hao vijana wawili kule Damo Hall.
我问你，
Na kuomba ondoka mwenyewe. Haraka tu ondoka, unatafutwa.
少林36
Lakini mimi mbona bado sijajifunza Shaolin na Kung Fu vizuri.
高段手筋脚，
Oya, nasema ondoka.
阿弥陀佛，让住持抓
Abo takikukamata umeisha.
走，
Tena mimi ndo nitaingia kwenye matatizo.
走吧。
不走。
Naomba ondoka. Anasema basi mimi siondoki. Junbao anakataa kuondoka, akamgandisha.
你这个人就是太嚣张了，还不知道。
Wewe ni mkorofi sana. Sasa leo nitakufundisha adabu.
哎呦，
Unaanza kuona Junbao alikuwa hataki kukimbia. Kwa hiyo Chen Kong akawa ametumia kitu fulani wanaita acupoint. Mimi napenda kutumia mgandisho. Neno mgandisho unaweza kulielewa Kiswahili. Acupoint anamgusa tu kwenye maeneo fulani, alafu jamaa anaganda. Ukijigusa hivi huwezi kuwa kuna ni kama umeganda hivi. Au inaitwa sealing technique. Hasa tatizo la huyu mwamba ambaye basi tunajua anaitwa Chen Kong, anakuaga anapoteza kumbukumbu.
君宝，被人点。
Eti alivyogeuka tu akamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa? Kabidi amgandue. Sasa hapo Junbao anamuuliza, kwani umenisahau?
不记得我为什
Wewe uko sawa kweli?
我要知道，我还问你干什
Sasa ningejua tu yani kwanza nisingekuuliza.
么？记不记得自己
Ina maana haujui tunafanya nini hapa?
么？我因
Chen Kong anasema kwa sababu anajiuma uma.
为你是来？
Wewe si umekuja kunisaidia hapa?
哎，
Kwa nini nikusaidie?
有人要逼我离开少林寺啊！
Sijaelewa. Kuna mtu umesema anataka niondoke kule katika shule ya Shaolin. Ndio akakumbuka sasa. Anasema nimekumbuka.
是有人让你离开。
Ni kweli kuna mtu anataka uondoke.
不要说了，会破坏感情。
Huyo anataka tu kututenganisha mimi na wewe.
都要分开我，
Nasema hivi, huyo kwani si anatakiwa apate kibano kidogo?
下次你见到他，你告。
Wewe ni mzembe sana.
不用。
Ndio maana nikakugandisha. Mimi nataka nikapigane naye.
好像快下
Naona mvua itanesha, hebu tuondoke. We, unaenda wapi? Unafanya nini?
少林寺，
Si ninarudi sasa Shaolin huko, si ndo nyumbani kwetu?
哎呀，我要回。
Wewe, unani amesema unataka kurudi? Kwanza mimi ngoja niwahi nikafanye usafi.
这样都行，
Jamani siamini. Yaani kwamba sasa angalia hapa.
哎，我
Hapo namuona Chen Kong anaonekana dhaifu, mgonjwa.
真是没。
Hali yake ya mwili na akili si thabiti. Junbao ndio anaanza kumhudumia kama mwanafunzi anayemjali mwalimu wake.
不会死啊我！
口渴是不会死人的，喝口水吧。
Wewe utakufa na kiu bwana, mimi niko hapa na kuhudumia.
现在熬药，要休息会儿就没
Alafu kuwa makini na kuandalia dawa, utakuwa poa tu, wewe tulia.
好啊，多亏你陪着我，我
Jambo jema ni kwamba uko pamoja na mimi hapa. Kwa hiyo sihofii kwamba nitakufa.
那么肉麻。
Acha kuwa mjinga basi.
生病了换你照顾我，好好的要熬好，
Mimi ninapougua siwi kama wewe, huwa napenda kupumzika kabisa. Haya, ngoja nikakuandalie dawa. I say, hebu nisaidie basi kufagia hapo.
帮扫扫地，
Unaonaje hiyo?
好不好？
会不会过分了点？当然不行了。
Naona umeishiwa cha kusema. Haya, ngoja nikusaidie.
嘿，
Hapo unaona Chen Kong anamwomba afagie. Sasa si kazi ya kawaida tu hii. Yeye ndio ambaye anahusikaga na ile eneo. Hii ni maktaba.
人他
Inaitwa Scripture Library ya Shaolin au Shaolin Scripture Library. Ni sehemu ambayo inatunza vitabu vyao na huyu Chen Kong ndio anahusika katika eneo hili. Sasa jamaa Junbao wakati anafagia akakuta kuna kitabu fulani.
经书怎么那么……
Sema hiki kitabu gani tena, mbona kimechakaa hivi?
应该不看了？
Kuna mtu anakisoma kweli hiki? Alipokitupa Chen Kong akakidaka.
藏经阁
We, hata kama kimekaa hapa siku nyingi hivi, hiki kitabu ni kitabu cha muhimu sana.
经也得留着。
什么经书那么厉害？
Nataka nikwambie hii sehemu hii inaandaa jambo kubwa sana ambalo linafuata. Mazingira haya sasa ya kusafisha na kuokota ya maandiko ni kwamba Junbao anaenda kuingia kwenye maarifa muhimu sana ya Shaolin, ikiwemo kitu fulani kinaitwa Yijingjing. Ehe. Mwanga unaouona hapa si kusema kwamba ni mwanga wa tochi. Haya ni maandiko maarufu sana katika kitabu hichi yanayohusishwa na Shaolin. Ndani yake kuna kitu ambacho Chen Kong anakilinda sana kwa kiasi kwamba maktaba hii hata ikiungua kwake kitabu hicho ni lazima kiokolewe. Kwa hiyo unaona hapo sasa Junbao amejifunza yale maarifa.
问你，
Ndio yale ulikuwa unayaona kama mwanga hivi unaingia kwake, lakini si mwanga, ni nguvu katika kitabu kile.
我2个时辰了，我不动他不动我。
Hii ni sehemu ya comedy tu kwamba mwamba alikuwa amekaa anaangalia jua, anasema aisee, hili jua linanifuata kila mahali, nikiangalia huku linaenda huku.
来的时候一遮住你的，
Sasa unaweza kunisaidia nikatoroka hapa?
这样他就盯不住你了。
Sasa nitakusaidia jinsi ya kutoroka, alitakuona tena.
来了，乌云来了，遮了就快，
Sasa ukiona tu giza, tutaenda kujificha, hutaona tena jua.
1、2、3，闪！
Haya, 1 2 3 twende.
谢谢你，君宝啊！
Asante sana kwa kuja na hii idea aisee.
不用，
Hiki ni kisehemu tu kama cha comedy wameweka ili kutupa furaha kidogo.
越练越练不下去
Aisee, mbona mimi nikijifunza hichi kitabu napata ugumu namna hiyo?
还是缺叶的，
啊！你开我玩笑？
Hapa ni kusema Chen Kong anaanza kumwambia Junbao jambo muhimu zaidi sana kuhusiana na Yi Jingjing. Yi Jingjing, maarifa yanatokea katika kile kitabu.
可怜可是在上
Anasema kitabu hichi ambacho basi umekipata hakiko kamili, kuna baadhi ya kurasa zimepotea.
真经啊，你就可以中状元。
Na unaweza ukajiona kwamba unaweza ukakisoma tu hivyo ukakisoma.
还有，
Manake tu wengine hapa tumejitahidi sana humu ndani wote katika Shaolin hatukuweza.
至于练好之后，
Sasa usidhani kwamba utaweza kila kitu. Mimi hainihusu hiyo.
着了。
Basi akamrudishia kitabu anasepa.
是福是祸，
Chen Kong anamuondolea hofu kwamba kusoma kitabu hicho automatically kitamfanya either apagawe au basi anaweza akapata kitu humo.
练不练经。
爷爷，易天行是什么人？
Hapa unampata Yi Jifeng amevurugika kihisia baada ya kujua kwamba Yi Tian ni mjomba wake na historia ya Yanran ndiyo iliyosababisha familia yao kuvunjika. Yanran ni mama yake. Ndio maana hata anapotumia hii style ya kupiga piga upanga hapa na pale, ni kama anajaribu kujiliwaza.
你的二叔
Sasa anakumbuka wakati babu yake akimueleza kwamba basi mjomba wako huyu alitokea akampenda mama yako.
一出便病死了，你爹
Na ulipofariki mama yako alipofariki, baba yako pia alifuatia.
将军
Haya mambo bado yanarudi katika akili yake.
畜生害人不浅。
Sema yule mwehu yule ndio alileta mambo ya hofu na huzuni katika familia yake. Hapa unaona anatumia sasa Flying Dragon in the Sky. Hii ni style inaitwa Flying Dragon in the Sky, mbinu yenye nguvu zaidi ya kifamilia ambayo basi inatumika katika familia hii kama siri ya kupigana.
龙在
Sasa alisambaratisha mawe pale, lakini babu yake alipokuja akamwambia, inakuwa vipi umeshindwa kusambaratisha jiwe dogo tu kama hilo?
吹，一颗小小的石头爷爷，
Tatizo hapa si kwamba amesahau kung fu, hapana. Akili na moyo wake ni kwamba havipo katika utulivu, yani katika hali ya utimamu.
呢？这怎么了？
Kwa hiyo sasa hapa ndipo Jiju au Yuyu mzee huyu anakuwa anajuta kwamba kwa nini alimueleza ukweli, kwa sababu ya mambo ambayo anaona kwamba yanaanza kumtokea Yifeng.
哎，觉得他
Sasa anashindwa kufanya mambo yake inavyotakiwa.
怪得了谁啊？都是他
Nani wa kulaumiwa sasa? Huyu ndo ametuletea mikosi hapa.
我真的很痛。
Lakini babu, mimi nakubali tu kwamba nahitaji kuwa pamoja na yeye.
父母的仇人。
Yaani ukumbuki kwamba huyu ni adui wa wazazi wako?
你还记得自己奸夫灭金扶宋还？
Umeshasahau jukumu ambalo nimekupatia eh?
当然记得。英雄气短，儿女情长啊！你二叔就是因为一个女人，付出了自己一
Mzee bado anachukizwa sana kuona kwamba basi kijana wake alizama kwenye mapenzi na kusahau majukumu ya nyumbani.
生建山庄的。
Anasema na ukifuata hiyo njia hautarithi hapa. Unanielewa?
你好，
Kwa hivyo fikiria tena kwa makini. Haya basi, tumeona mara ya mwisho Sirong alikuwa ameondoka katika yale makazi ya wapiganaji au ile familia ya Yifeng. Sasa amekuja na kumuona kiongozi wake. Ulikuwa umeniita kiongozi?
你眼中还有我这个人吗？
Unataka kutokuniheshimu siku hizi au niheshimu eh? Anasema hapana, siwezi kufanya hivyo.
遗物的事情进行的怎么样？
Nilikutuma utafute vitu ambavyo vimeachwa na UFA.
还没有消息。
Akasema sina habari zozote mpaka sasa.
你放着这，
Unaacha mambo ninayokuagiza unafanya vitu vingine.
为了易天行能伤了红娘。
Unaenda kupambana na Hongnian mpaka unapata majeraha.
是，天行救我一命，
Naomba unisikilize kiongozi. Yitisha ndo aliyokuwa maisha yangu.
不能让红娘。
Ndio maana sikumwacha Hongnian amdhuru. Naomba ukae kimya. Kidogo anatokea hapa Hongnian.
天行，
Najua sikuelewi kabisa.
你有什么？
Sijui kitu gani ambayo yule kijana Itisha alikiona kwako.
老娘我不
Sijui yani kwangu mimi, yani mimi mbona hata nakuzidi urembo wewe.
懂得男人的心思啊，
Naweza kuuteka hata moyo wa mtu. Wewe umemteka na kitu gani?
真是越看你越疼，
Na kuonaje sijui, natamani hata muda wote nikumalize wewe.
你心痛一下。
住手！
Acha!
红娘，你少说两。
Hongnian, acha kabisa. Kuna mambo ya kufanya hapa.
是查到岳飞
Nawapa kazi ambayo hii kazi tumeachiwa na waziri mkuu. Sasa waziri mkuu nimekwambia anaitwa Qin Gu, ambaye ndio kansela wa nasaba ya Song, waziri mkuu wa nasaba ya Song.
炮探
Nasaba ya Song ndo nchi hii ambayo wako hawa.
在少
Anaanza kusema sasa, nimesikia habari za Junbao kwamba anawezekana yuko katika shule inaitwa Shaolin Temple.
四
Sasa nataka niwaagize,
段
tumieni njia yoyote, hata kama ni kwa uzuri urembo mlionao, hakikisheni mnapata yale ambayo yameachwa kwa ajili ya kupelekwa kwa UFA.
遗
UFA anayezungumzwa alikuwa ni jenerali mashuhuri sana wa nasaba ya Song kati ya miaka 1103 hadi 1142. Anatajwa kuwa mmoja wa mashujaa wakubwa zaidi katika historia ya China kwa sababu ya uaminifu wake kwa taifa, uwezo wake mkubwa vitani na kupigana dhidi ya uvamizi wa dola ya Jin. Utafahamu zaidi zaidi na zaidi kuhusiana na yeye, lakini tuseme tu katika episode zilizopita tuliona UFA, Jenerali UFA aliuawa na kuna vitu alimwachia Zhang Junbao ambavyo vitu hivyo ndio vinasababisha kuna watu wanamtafuta. Huyo hapa. Sasa kaamka asubuhi mzee wetu Chen Kong, mzee wa kupoteza kumbukumbu, panzi.
干脆劈死！
Kichwa cha panzi. Sasa anasema mbona mimi sielewi, mbona niko poa tu. Ah, nimekumbuka.
你又想说？
Unaona sasa umekumbuka eh?
我要赶你走，走，走走！
不，等等等等等等，你刚刚说
Haya basi sawa sawa. Nafikiri vitu vingi ambavyo nimevizungumza vimekusaidia kupata kumbukumbu.
啊？
Nasema unanijaribu eh?
金阁一共藏了多
Nasema hebu nikuulize kama kweli unakumbuka. Haya, hapa maktaba kuna vitabu vya aina ngapi? Akasema vya aina tatu.
绿书是1500，
Kwanza kuna vitabu karibia 1500 ambavyo hivyo ni kuhusiana na mambo ya sanaa mtu na maana zake.
4700，
Kuna vingine 4780 na kitu. Jumla ni kama 4300, 8300 hivi.
共有多少个字？
Kwa hiyo vyote vina maandishi mangapi? Anamsumbua tu. Yaani kwamba unanichukulia poa. Sasa ni karibia 8245 vyote ukichanganya.
厉害，这个
Aise kweli wewe ni genius.
太夸张了。
Na wewe pia uko vizuri.
呀，你
Sasa nakujaribisha na kupa jaribio jingine.
记不记得？
Na je, unajua una idadi ngapi ya nywele kichwani?
不准
Akataka kugusa. Akasema usiguse. Wewe si umesema unakumbuka?
这个题，
Hey, ili swali gumu kidogo.
那我
Sijawahi kukaa nikaanza kuhesabu nywele zangu. Wao wakaanza kucheka. Hawa wawili wamewekwa kutupa comedy wakati mwingine.
记得，还说你记，
Haya, kama huwezi kujua idadi ya nywele zako, nipe muda kidogo tu, haitachukua muda mwingi nitakwambia.
给我一点时间，我
Basi Junbao akainuka.
真是于心。
Ah, mimi naona siwezi kukaa hapa. Sasa amekuja kushika kichwa chake, kumbe nywele hana. Oya, Abbott anakuja.
朱师来了有什么？
We, kumbe Abbott anakujaga huku mara kwa mara. Hebu acha kunivuruga, nilikuwa nataka kuhesabu nywele bwana.
你这头哪来？
Wewe acha ujinga bwana. Wewe si una kipara unahesabu nywele gani? Ni kweli bwana. Mimi kumbe mtawa bwana. Sina nywele bwana.
你刚才说
Hivi ulisemaje mwanzo kwamba Abbott anakuja huku?
藏经阁这边
朱师来这，
We, Abbott akikuona itakuwa msala bwana wewe. Hebu ondoka, unajua ninaweza nikafukuzwa kazi hapa bwana. Hebu nenda gorofani, nenda gorofani haraka. Nitamzuia, nenda gorofani hata kutafuta. Unakumbuka nilisema nenda gorofani? Basi haraka sana mlango unagongwa, Abbott anaingia na wanafunzi wawili.
不是阿弥陀佛，
Amitafa wanasalimiana pale.
我闻听说你病了，
Nilisikia kwamba unajisikia vibaya, unaumwa, nikasema nije nikuone. Nashukuru sana kwa utu wako.
了，阿弥陀佛。
Vipi lakini unaendeleaje?
让你一个人，
Nafikiri utakuwa na wakati mgumu kipindi unaumwa, usafi hujafanyika hapa maktaba.
所以我特意。
Kwa hiyo nimeleta hawa vijana watakusaidia kufanya usafi.
不，
Mzee, hakuna haja. Sasa anajua kwamba Junbao yupo, akifanya usafi si watamuona, akawa anakataa. Wala vijana wao kiongozi bwana, hapana, ngoja tukusaidie. Wewe subiri.
我看，
Unajua hapa bwana hakuna haja. Kwa nini lakini kiongozi? Kasahau. Chengkong bwana kashasahau.
这我怎么想不起来有什么？
Hivi nakuwa vipi bado sijajua eti nimewazuia kwa sababu gani vile?
那。
Basi nendeni, nendeni tu mkafanye usafi. Pale pale unaambiwa kichwa cha panzi kumbukumbu sha imesepa. Kijana Junbao yuko juu pale, yaani ana haha kweli kweli. Ajui anachomoka vipi katika huu mtihani. Sasa vijana wakaingia pale kwa ajili ya kufanya usafi kama kawaida. Ehe, kijana amejibana huko kwenye makabati. Sijui anachomoka vipi. Kumuta kumuta vumbi hapo, safisha kuwe safi. Maktaba hii wanatunza kwelikweli vitabu vyao ili vizazi na vizazi viweze kupata elimu ya Shaolin pale kuhusiana na mambo ya Gongfu na vitu kama hivyo. Ikabidi atokee dirishani.
高不高帅吗？
Sasa nikiruka hapa ni parefu, miguu yangu sitavunjika.
糟了，怎么办？
Sasa nitafanyeje? Anapiga piga jicho hivi, ile kupiga jicho hivi akamuona farasi.
虚什么虚啊？
Wewe acha kufanya kelele, piga kelele hapo.
马大哥，
Oya mwanangu farasi. Mwanangu hebu njoo basi nisaidie.
过来这边，你想跳到你后面啊？
Njoo basi na wewe. Farasi anamuuliza kwa nini nini? Mbona unakuwa hivyo bwana, njoo bwana.
过去啊！
Kwa nini sasa mimi ndio nije kwako?
为什么要帮你的？
Kwa nini na mimi nikufuate wewe?
你别这样吧，你别让我下来啊！
Mbona unakuwa hivyo, njoo bwana. Aya, subiri nikishuka huko.
金马，
Wewe Junbao, kwa nini unapiga kelele?
我那你要我怎么帮你？
Hebu njoo nisaidie na wewe. Unataka mimi nifanye nini? Sasa anaongea na ndege wake.
你抓住！
Si huyu bwana anamwambia aje anisaidie bwana, anataka mimi nivunje miguu hapa.
你这样不是？
Haya basi subiri hapo, naenda kuongea naye. Njoo kwanza nikwambie. Akamnongoneza ndege wake. Haya nenda.
去。
Basi ndege akashuka akaenda akaongea na farasi.
哎，
Baada ya kumaliza farasi akaelewa, basi akasogea. Usisahau kwamba Junbao anao uwezo na talent ya kuongea na wanyama. Yeye ana uwezo wa kuongea na wanyama na wanyama wakiongea yeye anasikia. Hii ni talent ambayo ako nayo. Ni idea moja ambayo mimi pia nimeipenda sana. Ni kitu ambacho kinaifanya sinema inakuwa ya kipekee sana. Basi akawa anachomoka kutokea Shaolin asepe.
怎么样啊？
Wewe farasi ulikuwa unajifanya mjanja eh? Sasa huku wanaoneshana hiyo picha.
你们要小心，
Picha ya mtu ambaye wanamuita spy. Spy huyo ni Junbao. Hawajui ni nani. Lakini wanaamini kwamba aliingia katika Shaolin akapiga wenzake.
我始终还是逃不掉。
Sema sasa ina maana mpaka leo hawataki bado nitoroke, akajificha. Haya, hapa tunapata picha nyingine. Sasa hapa ndipo unapata kuona kitu cha kipekee kabisa, picha ya wazi kuhusiana na mission halisi ya Qin Sirong. Anakwenda kumtafuta Junbao sababu ambapo ameagizwa na kiongozi wake. Sasa akiwa anazunguka hajui aelekee wapi.
张君宝，你这个家伙，
Akaanza kujiuliza, kwani wewe Zhang Junbao umeelekea wapi? Mbona sipati habari zako?
死了你！
Yaani hata kama ungekufa basi si ungeniambia kwanza.
Ni maneno tu kama ya vichekesho. Unajua tena mtu ukiongea peke yako unakuwa unaongea chochote tu. Sasa akawa anatazama tazama hivyo namna hiyo, akamwona yule ndege wa Zhang Junbao. Wewe ndege wewe, Zhang Junbao yuko wapi? Aya, nipeleke kwa Zhang Junbao. Ndege huyo akawa anampeleka. Binti anajua kuhusiana na huyu ndege kwa sababu alishawahi kumuona Zhang Junbao akiongea naye, na anajua kwamba huyu ndege huwa anawasikia binadamu na ukimwambia kitu anafanya. We amka, kuna mtoto mzuri hapa. We amka, kuna mtoto mzuri hapa.
美女来了。
你什么时候变成美？
We naye umekuwa mzuri saa ngapi? Sio mimi, kuna mtoto mzuri hapa. Kuinua macho hivi.
蓉蓉姑娘。
He, Miss Rong. Haya mtazamaji, tumefunga ukurasa kwa staili hiyo. Unaweza kuona picha ilivyokuwa tamu kabisa. Mambo ni mazuri kwelikweli. Nataka tu nikwambie kwamba bado picha ndio kwanza linaanza. Mimi niko kwa ajili yako. Namba za simu ziko kwenye skrini yako. Hii ni kwa ajili ya wewe ambaye ungehitaji kuwasiliana nami aidha kwa ajili ya kujipatia YouTube channel yako ili uweze kufanya mambo mazuri. Kuna tangazo limetolewa hivi karibuni na YouTube kwamba wameamua kwamba kuanzia tarehe 1 Februari 2027 masharti ya utumiaji wa YouTube na vigezo vya kuingiza fedha katika YouTube vitakuwa vigumu zaidi kwa wale ambao bado hawajawa na akaunti au watakaoamua kuwa na akaunti za YouTube. Zile public watch hours zimetangazwa kwamba zitakuwa ni 8,000 badala ya 4,000, na views za shorts zimetangazwa kwamba itatakiwa ziwe milioni 20 badala ya views milioni 10. Sasa hayo ni masharti magumu sana. Tumia muda huu mtazamaji uweze kununua akaunti yako ya YouTube kwangu mimi mara moja na uweze kufanya mambo yako. Na vile vile pia nitakupa tangazo muhimu zaidi. Ukienda katika YouTube ya MrLuKinDo, basi utapata kuna hii tamthilia hapa ambayo basi mtazamaji inaitwa The Rise of a King. Kuna vitu vizuri sana katika tamthilia hii na utaenjoy sana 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 kabisa. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.